VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mpenzi mtazamaji, bado niko sehemu ya tukio kwenye mic ni GKG Professional August nyuma kamera nikiwa na Director Say. Na hapa namuona kuna Blaza Dick Real, mmoja kati ya malegend ambao wanafanya poa kwenye game. Itakuwa sio mbaya kama nitapiga naye masori. Blaza, inakuwaje?
Sana.
Kama kawa?
Kama kawa.
Sasa umependeza blaza yangu.
Unanifuata hadi huku.
Sasa bado muda bado upo.
Tujamalizana kule. Eh.
Sasa unaona umependeza blaza. Kama kiasi gani hivi leo? Naona umezingatia sana vitu vyako.
Laki moja, laki moja tu.
100,000 tu.
Eh, inatosha.
Haina mambo mengi sana.
Haina mambo mengi sana.
I say.
Eh.
Sasa unazungumziaje tafrija ya ndugu yako, msanii mwenzako, mwanasanaa mwenzako, ukaona sio mbaya kumsupport? Unajisikiaje baada ya kuona tafrija hii?
Ni nzuri. Watu wamependeza, wao wenyewe pia wamependeza, mke na mme. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu ameoa.
Ya, unajua kwenye maisha ya mwanadamu kuna sherehe tatu ambayo ni kuzaliwa, kuoa na kufa. Lakini hii hapa ni kuoa. Hii sherehe ya kuoa unaizungumziaje? Unachukuliaje? Unachukulia na uzito gani labda?
Ina uzito kubwa kwa sababu hii ndio sherehe pekee ambayo inamheshimisha mtu.
Ndio bwana mheshimiwa.
Ili uweze kushiriki katika vikao vya watu wazima. Uweze kugombea ubunge, rais au mfalme bila kuwa na mke. Ni kitu ambacho hakiwezekani. That's mean kwamba kuwa na waubani wako ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ni muhimu sana, ni kitu cha heshima sana yani.
Heshima sana.
Yeah.
Na kwa nini Dick Real waga anapenda sana kuambatana na mkeo kwenye kila tukio? Hapendagi kumwacha nyuma. Kwa nini?
Inategemea na tukio. Kama tukio za mtu ameoa, nikose kuja na mke wangu kwa nini? Si kuonyesha nani, kuonyesha mfano bora, mimi si kaka yao. Naonyesha mfano bora kwamba mimi nimeoa. Na kama wao wameoa wanatakiwa niige mimi kwa sababu gani? Unapokuwa umeoa inategemea wewe ni tukio gani ambao umealikwa. Kama ni tukio ya ndoa, nenda na mke wako. Ndio vizuri. Yeah.
Kwa unawashauria nini watu ambao wameoa lakini kwenye masherehe ya ndoa hawaendi na wake zao, wanawaacha nyumbani?
Nimesema inategemea na sherehe.
Sherehe ya kuoa.
Wao wanaenda na wake zao.
Kwa nini waende nao?
Ile kwamba inajenga ule uaminifu kwa mwanamke, lakini pia inampa confidence mwanamke ya kuona kwamba amependwa na anathaminiwa pia.
Thaminiwa.
Na pia ni moja kati ya mfano kwenda kuambia wale watu waliooa sasa hivi kwamba wewe kwanza ulioa na unashirikiana na mke wako vizuri katika kila engo. Kwa kama mnashirikiana mpaka kwenye sherehe za kuoa, ina maana hata nyumbani pia kuna ushirikiano mzuri sana. Yeah. Mkigombana nyumbani huwezi kumleta mwanamke kwenye sherehe.
Nirudi upande wako, naingia kwenye game. I say wasanii wako Joyless pamoja na Stasha OG, kuna video ambayo niliona Facebook unazungumzia kwamba wasanii wangu siku sio nyingi nakwenda kuachana nao. Iko vipi yani? Tueleweshe iko vipi?
Wasanii wangu ni wa upande wa pili, nchi jirani, na mchakato uliopo wanarudi nyumbani kwao. Kwa hiyo ni huo ni mchakato ambao upo juu ya uwezo wangu, yani siwezi kuwazuia. Kwa hiyo itanipa wakati mgumu sana, nitawamisi sana pindi watakapoondoka. Yeah.
Tuseme upande wa Joyless na Stasha muziki umeisha kwao.
Sio kwamba umeisha. Wataendelea kufanya muziki kule watakapoenda. Ila kwa hapa kambini itakuwa ni ndio mwisho kabisa. Kwa sababu hawataweza tena kurudi tena hapa.
Alafu siku ya jana niliona Joyless amefanya kazi na sina kumbukumbu nzuri na Dan Brown.
Danny Brown.
Hii iko vipi labda? Wewe ile ngoma ulichukuliaje kwa sababu imeingia ki-international zaidi?
Ni watu ambao wako chini ya miguu yangu na kila ambaye yupo chini ya miguu yangu ni lazima afanye ngoma kali sana.
Wewe kama management au manager wa Stasha OG pamoja na Joyless, umejisikiaje baada ya kuona wasanii wako wanavyovifanya vinaingia international? Yaani vinaingia kwenye industry kabisa, yani venyewe vinazidi kutrend.
Mimi ndo faraja yangu.
Faraja.
Nakuwa proud kuona wasanii wangu wanafanya vizuri, wanafanya muziki ambao ni classic, sio muziki wa kelele wala nini, ni muziki ambao unapenya kwenye masikio ya watu wazima, hata watoto wadogo nini, wanakuwa na heshima. Kwa hiyo mimi ndo proud yangu. Mimi yale matunda yananirudia mimi pia, hata sifa pia zinanirudia mimi, hata baraka pia zinanirudia mimi.
Oh.
Mimi napokea baraka kutoka kwa Mungu kutokana na support ninayoitoa kwa vijana wangu. Yeah.
Neno moja kwa watazamaji alafu nimalize na shemeji.
Nawapenda sana. Waendelee kutufuatilia bana. Maana bila wao sisi hatuwezi. Wao ndo mabosi zetu.
Asante sana. Shem vipi?
Safi.
Naona umependeza mwenyewe.
Asante.
Au sio bana? Umejisikiaje baada ya mume wako kukusogeza karibu na wewe siku ya tukio kama hili?
Najisikia furaha tu.
Unajisikia poa? Asante sana. Mimi sitakuwa na maswali mengi sana na wewe. Asante kwa muda wako. Naona upande wa pili hapa kuna Joyless pamoja na Stasha OG. Mimi nitakuwa sina mdadisi sana, leo nitakuwa na maswali mawili matatu ya kuwauliza. Nitakuwa na maswali matano tu ambayo yatakuwa yanawalenga Joyless pamoja na Stasha. Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa umependeza mwenyewe.
Asante.
I say, huo ududu hapo kichwani shilingi ngapi?
Kichwani
Ya.
35,000.
35. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hivi nikirudi upande wa muziki, Joyless ni mtu wa namna gani kwenye mashairi huku ndani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unavimba ni kama unawachokonoa watu fulani hivi.
Hapana, unajua mimi ni msanii, kwa hiyo ambacho nakiimba chochote kile sio kwamba kina uhalisia wake. Yes, mimi ni msanii naimba chochote kile, lakini sijaongelea kuhusu mtu.
Kuna watu kama vile unawataji kwenye baadhi ya nyimbo zako. Ni nani hao ambao waga unawataji kwenye nyimbo zako?
Eti?
Kuna nyimbo ambayo uliimba kwamba bad girl badilika. Ina maana wewe ni mdada ambaye ni hatari sana. Na ulisema hivi ukiwa unamaanisha kitu gani?
Yaani kila mtu ana uhatari wake.
Yaani uhatari wako uko wapi kwenye mashairi? Ndio natamani nijue hilo.
I'm bad girl. Amna, yani wewe usikia tu hivyo, lakini kila mtu ana uhatari. Na wewe una uhatari wako.
Ya, lakini kwa mtazamo wa mashabiki pamoja na watu kibao wanasema kwamba ulikuwa unafanya kazi kujilinganisha na Dogo Zuu. Je, ni kweli ama ni maneno ya mtaani tu?
Kujilinganisha kweli pia haswa, ambayo unaliona jana kabisa mimi nataka kujilinganisha na Dogo Zuu ni kitu gani?
Na ilifikia stage walikompare nyimbo yako ambayo uliachia pamoja na nyimbo ya Dogo Zuu ambayo aliachia. Nadhani hadi hapo umeelewa.
Mimi kwa akili yangu mimi sipendi kukopi. Afu ngoma yangu ni ya kitambo sana. Ile ngoma yangu ni ya kitambo sana sana. Kwa sababu mimi sijamkopi Dogo Zuu na yeye hajanikopi. Mimi yes, nafanya kazi kivyangu.
Kwa speed ambayo unayo sasa hivi unahisi Dogo Zuu ni level zako ama tayari ushavuka?
Hapana, yani kila mtu ana level zake, kila mtu ana level yake.
Kwenye industry ya muziki naona mpo njia moja, ndio maana nataka leo nijue leo. Vipi kwa unavyojiona na unachokiimba, bado Dogo Zuu ni level zako ama tayari ushavuka?
Uliza mafansi.
Mashabiki ndio wanajua hili.
Yes.
Ila wewe na Dogo Zuu mpo vizuri tu, hamna kashikashi aina yoyote.
Amna.
Hamna kashikashi aina yoyote.
Amna, mimi na Dogo Zuu hatuna ugomvi.
Ya, na ngoja nirudi kwenye upande wa sherehe. Ya, ni kitu gani kikubwa ambacho kilikushawishi hadi ukaja kwenye sherehe ya Kenny Mtu Safi? Unajua kuna maneno ambayo yalikuwa mtaani kwamba wewe na Kenny Mtu Safi mpo kwenye mahusiano. Je, ni kweli ama sio kweli? Na kivipi wewe hapa?
Wananikosea sana kwa sababu Kenny Mtu Safi ni bla zangu, mimi ni kama mdogo wake. Kwa ambao wanasemaga hivyo walikuwa wananikosea sana. Niseme Kenny ni blaza. Toka kitambo sana nafanya kazi naye za kawaida kwa so ni kwa sababu gani wanajamani wanapenda kunikosea sana?
Kwa Kenny Mtu Safi ni brother.
Yes, ni blaza na ilitakiwa mimi nifike hapa.
Ya, tutegemee ndoa ya Stasha OG lini?
So sasa hivi, so leo wala kesho, lakini nitaolewa.
Vipi, uko kwenye mahusiano au?
Amna, sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini na uzuri wako unakosa kuwa kwenye mahusiano?
Sio kwamba hivyo, lakini mtu ana maamuzi yake, anakuwa na msimamo wake. Kwa sasa hivi sina.
Kwa ina maana unataka kumaanisha kutokana na uzuri wako hakuna mwanaume yote ambaye ashaye kukuapproach?
Wapo wengi lakini sipo kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano. Uko kikazi.
Nipo kazi. Unajua mimi ni mwanadamu pia nina hisia, lakini hii kupumzika na sababu yangu. Kwa hii ni kawaida. Mtu kuwa single ni kawaida.
Sio simu ni kama. Vipi katokea mtu akakuapproach hapa hapa, utamjibu kitu gani?
Akafanya nini?
Akakuapproach ina maana akakutaka kimahusiano yani.
Yani kila siku inakuwaga hivyo, lakini kwa kutokana na msimamo wangu hapana.
Au unasema bado unasimamia ile kauli kwamba nitakayempenda hajazaliwa?
So hivyo labda yupo na utakuta yupo kwenye ukumbi hapa. Siwezi kujua.
Huwezi kujua.
Yes, siwezi kujua, lakini sijasema eti na kesho, lakini kwa sasa hivi hapana.
Ngoja nimrudie, nimalize na Joyless. Inakuwaje bimdada?
Fresh.
Poa.
Yeah, niko.
Sasa umependeza mwenyewe.
Asante.
Ase, wewe ududu hapo kuanzia kichwani hadi kwenye ukucha bei gani?
Hela nyingi, milioni 1.
M1.
Yes.
Wewe.
Mimi huyu.
Kweli?
Mniangalie vizuri jamani, siongei uongo hapana.
Sasa inaonekana kwenye unachokifanya kinakulipa.
Sijaanza kulipa na ninaweza nikaongea hapo. Hapo nikiongea eti nalipa, huo ni uongo.
Sasa kama akikulipi inakuwaje unavaa vitu vya gharama na huku bado unachokifanya kikulipi?
Sio eti nategemea mziki tu hapana, kuna kazi zingine unakutana na mtu anafanya sio mziki.
Na ni vitu gani ambavyo unavitegemea?
Siri yangu hiyo.
Unajua kitu ambacho unakitegemea ukifanya siri, basi hata ukiharibikiwa usiseme, fanya siri vipi?
Hapa hiyo kitu sio ya kuongea hapa hapana. Mimi kuna vitu navifanya, wanaojua wanajua, sio mpaka niongee.
Umewekeza Marekani ama? Ndio tunajua kazi ya kambini.
Hapana, mimi kuna kazi tu ninayoifanya.
Ipi sasa hiyo?
Hapa sio mpaka niongee hapa hapana. Nina kazi wanaoijua ni wengi wanajua.
Tunaijua wewe.
Yeah.
Au wanaijua wewe?
Wanajua wengi.
Vipi Joyless kwa upande wa mashairi yuko vipi huko kwenye upande wa mashairi?
Yeah, mimi niko vizuri kwa sababu ukiangalia ngoma ambayo nimeachia leo, yeah, ni ngoma kubwa. Yes.
Hapo kuna vitu ambavyo uliviimba ukija unapiga kimoja chali. Sielewi kwa nini umeamua kuimba hivyo, why?
Nimeimba tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye ndoa.
Yes.
Vitu halisia ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Basi kwa kuwa tayari hapa Mbosso ameniambia niondoke. Maliza neno moja tu kwa watazamaji wanaokutazama muda huu.
Nawapenda sana, endelee kunifuatilia na kazi ambayo nimeachia leo, waendelee kunisupport kama hivi. Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa VibrationTV, kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei, nyuma kamera nikiwa director Say. Na kama unavyoona hii hapa ni party ya ndugu yetu Kenny Mtu Safi. Kama unavyoona mastaa wengi wamekuja kumsupport ndugu yao. I say hawana yana, hawana mabaya kwa kuja kumsupport ndugu yao. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei, nasema mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.